Ni Lucy Mwaura. Wizara ya Elimu imetoa onyo kali kwa wanaoendesha biashara za mihadarati maeneo yaliyo karibu na shule.
Wizara hiyo imesema inawalenga walanguzi wanaodaiwa kuwasambazia wanafunzi mihadarati wakiwemo walimu na walinzi wa shule. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ruth Wamboi, pombe imekuwa maarufu miongoni mwa wanafunzi wa shule za msingi katika utafiti wa NACADA uliong'amua kuwa asilimia 20.2 ya wanafunzi wa shule za msingi wamewahi kutumia dawa za kulevya.
Sasa ni rasmi kuwa utakuwa unavunja sheria ukiendesha biashara ya vileo na mihadarati karibu na taasisi za elimu.
Where we found that the chain was with some of the senior staff doing actually big business with the children.
I also assure you of my ministry's commitment in safeguarding the school environment for realization of drug-free schools.
Katika juhudi za kukabiliana na hayo, serikali imetoa taratibu za kitaifa za kuzuia utumizi wa mihadarati haswa katika maeneo ya shule.
The issue of alcohol is a major disaster for our country.
Walimu na walinzi wakituhumiwa kuwa miongoni mwa wanaopalilia biashara hiyo.
When you destroy somebody's child, yours also will not get where you want the child to go.
Utafiti uliofanywa na shirika la NACADA kati ya mwaka 2016 na mwaka 2019 kuhusu utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi umeng'amua kuwa pombe inatumika sana na wanafunzi ikiwa ni kwa asilimia 23.4, miraa kwa asilimia 17, dawa zinazonunuliwa madukani kwa asilimia 16.1, tumbako kwa asilimia 14.4, bangi asilimia 7.5, heroin na kisha cocaine kwa asilimia 1.2 na 1.1 mtawalia. Ni dhahiri shairi sasa kwamba walimu na umma kwa jumla watakaopatikana wakiuza mvinyo na madawa ya kulevya kwa wanafunzi wachanga watajipata pabaya. Nikiripotia Darubini, mie ni Ruth Wamboi.